Bwana Yesu asifiwe sana. Watu wa Mungu, haya ndiyo ambao ningependa tuweze kuomba naye kwa ajili yake. Nilipokuwa katika maombi niliona katika nchi yetu ya Kenya ikiwa katika hali ya uzito sana ambao si kawaida. Niliona kwamba baada ya hii matokeo ambayo inaenda kutolewa baada ya kesi Supreme Court, ya kwamba nikaona kuna maandamano makubwa sana. Sehemu moja inaserekea, sehemu ingine inasema kwamba imeonewa. So hii ya kuonewa nikaona kwamba wameleta fujo sana, na ikafika mahali ambapo kukawa kuna hali ya mauaji, maana watu waliuawa sana katika maandamano yale. Kisha nikaona kama JSU imetokea mahali, kisha nikaona kama ile kitu imetulia. So nilipokuwa nikiendelea kuangalia ile picha, nikaona ya kwamba Kenya kuna mambo hali ya upenduzi wa Kenya, kuna hali ya kupendua Kenya, yaani yule ambaye anastahili kukalia kuwa kiongozi wa urais ambaye anastahili hataweza, bali atakalia yule ambayo asiyefaa. So ni jambo ambalo tunahitaji kuomba sana ili tuweze Mungu aweze kusimama katika nchi yetu ya Kenya. Tuombee nchi ya Kenya sana. Narudia, tuombee nchi ya Kenya sana. Nchi ya Kenya inahitaji Mungu sana sana sana, kwa sababu tuweze kusimama nchi yetu ya Kenya. Kwa hivyo kila mmoja unayepata ujumbe huu unaweza ukasambazia mwenzako kama ako Kenya ama ako outside in Kenya, maana ni jambo linahitaji tuombee sana, kwa sababu niliona vikundi viwili ambao zinakuwa sitakubaliana. Kwa hivyo kuna hali ya mgawanyiko. Kwa hivyo tunafaa tuombe kwa ajili ya nchi yetu ya Kenya. Kwa hivyo kila mmoja chukua jukumu lako la kuomba, sambaza hiyo this video ili watu tuweze kukaa katika maombi. Nchi ya Kenya ikiwa kwa shida, sisi wote tuko na shida. Hakuna yule anaweza kukula vizuri, hakuna yule anaweza ishi vizuri. Kwa hivyo ni vyema tusimame kwa ajili ya kuomba kwa ajili ya nchi yetu ya Kenya, ili Mungu asimame na Kenya.